Hizo gift mingi watu wanaletanga siku ya harusi, kuna wenye wanaweka witchcraft. Wachani niwaambie na mfanye research. Hakuna venye mtafanya harusi leo usikie after siku 3 bwana harusi amekufa ama bibi harusi amekufa. Watu ni wachawi sana. Wachani niwaambie, mkiplani harusi tengenezeni pay bill. Hiyo mambo ya watu wanakuja sijui na jagi, sijui wanakuja na tubasha, tengenezeni pay bill before wachawi wa kwenu wachanuke venye wanaweza waroga through pay bill. Mambo imeisha. Fanyeni hiyo research. Mwingine aliniambia kuna mama anaweza kufunga leso. Ukifungwa leso na huyo mama hutawahi zaa. Haya, simfanye research. Mwingine akaniambia kwa bahasha, wakienda kufungua bahasha wakidhani ni pesa walipata tu nyasi, nyasi imekauka. Na tumakaratasi tumefunganishwa. Hey, witchcraft na kaunga kaunga wakachoma. Mwingine aliniambia walifungua tu hivi box wakapata kandoli, kandoli kaboital, alafu kamefungwa hii side ya chini. Huyo anamaanisha aje? Anamfunga hata nyege ziishi ama asiwahi zalishana. Fanyeni hiyo research. Tengenezeni pay bill. Wachawi bado hawajachanuka kurogana through pay bill. Wekeni pay bill. Hawajui, hawana password ya kurogana through M-Pesa. Pesa cash ndio inawekwa uchawi na uto tuteo. Imagine unapata watu wamekuja na jag, na imagine hata watu wengi wanakujanga juu ya ulafi. Na hiyo kurogana sana juu unastukia hata hakuna zawadi wamepeana za maana, wengi ni uteo. Na anakuonyesha venye utapepeta. Kumbe venye anaipepeta hivi, akikuonyesha hivi ni dreams zako anapepeta. Zinaenda na upepo. Unaona kama mama kanajifanya ati ni uteo kana kuonyesha venye mwanamke mzuri hufanya. Walai, fanyeni hiyo research muone tu mganga twingi na tumchawi tunakujanga huko kuwatesa. Naona unapata unastukia bibi amefanya harusi. Watu wamefanya harusi, bibi ameenda kuzaa ndiye huyo amekufa kidogo kidogo. Watu urogewa kwa harusi, fanyeni hiyo research. Nuksi zenye zinafuatanga watu kwa harusi. Unastukianga watu wamefanya harusi, si walikuwa pamoja hata yani wamepata mashida. Tengenezeni pay bill, niliwaambia nitawacreatia awareness mpaka mkuwe smart. Ati tu jagi tu that. Mtu amekuja na kajag, mwingine na chondo. Kuna mama aliniambia alipewa gift mingi sana kwa harusi, but kuna nyungu alipewa hivi, mother-in-law wake akamwambia hapana, hii nyungu leta utapika nayo. Akamuuliza kwa nini madhe? Hapana, yule mama alileta hii nyungu na mjua. Ni kumaanisha hata huyu na yeye ni kama bado anajua utoto mambo twa uchawi, juu alijuaje? Watu ni wachawi, wacheni niwaambie, na watu wako na mambo mingi. Kama mother-in-law yake alimwambia hii nyungu mwenye alikupea na mjua, walijuliana wapi? Kwa uganga. Hey! Tengenezeni pay bill, mambo ya hizo gift. Wengine mpaka mnapewa bed sheet na mnalalia. Si watu watumie pesa, watu wanastahili watumie pesa, mnunue bed yenye mnataka. Nyinyi ni nyinyi mmenunua mpaka duvet na bed sheet. Lakini hii mambo ati wa mama wazee wa ushago ndio wanakuja nazo wakifunga, wanaweka mpaka uchawi kwa hiyo bed. Naona unastukia wengine hata walifanya harusi mzuri lakini hakuna peace. Nuks, nuks. Ngoja usikie kama tiaro chafu ikisema naoneana. Simfanye hiyo research. Eh? Tungifti tungine hata unashangaa watu walileta twa nini? Eh? Hati bahasha imewekwa nyasi. Hiyo kama si uchawi ni nini? Kamati ya roho chafu, tengenezeni pay bill ama muweke lipa na M-Pesa. Wachawi hawajachanuka kuloga watu through M-Pesa. Kamati ya roho chafu na witchcraft.